Naam, hujambo mtazamaji, nikitumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomie. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa uzipendazo za Jukwaa la KTN, ambapo hii leo tunatathmini hali ya usalama humu nchini na pia tunakushirikisha kwa kuuliza, je, unajihisi uko salama kabla ya uchaguzi mkuu na unaridhika na ile mikakati ambayo imewekwa ya kuboresha hali ya usalama humu nchini kabla ya uchaguzi mkuu? Tutakuwa tukizamia swala hili tukiwa na wageni wetu studioni. Tuko naye Barrack Muluka ambaye ni mjuzi wa historia ya uongozi humu nchini na siasa, pia atakuwa akitueleza yeye mwenyewe anaona vipi kuhusiana na hali ya usalama jinsi ilivyo humu nchini. Mtazamaji, umeona lile tishio la shambulizi jingine katika kaunti ya Lamu hii leo, ndiposa leo studioni pia tuko naye George Musamali ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama. Alikuwa katika ile kambi ambayo ilivamiwa hii leo na magaidi. Atakuwa akitueleza kambi hiyo iko vipi na hali ya usalama katika kaunti ya Lamu iko vipi na inashughulikiwa jinsi ambavyo inastahiki. Karibu mtazamaji, tukujuze mengi. Jina langu ni Zubeida Koome, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Risala za rambirambi zaendelea kutolewa huku Kenya ikimpoteza kiongozi mwingine, Balozi Bethwel Kiplagat. Wito wa amani kwa Kenya huku aliyekuwa seneta wa Laikipia G.G Kariuki akizikwa. Na kwenye darubini ya siasa tunaangazia vurugu kwenye mikutano ya siasa. Karibu mtazamaji. Jamaa na marafiki walikongamana katika kanisa la AIC Milimani jijini Nairobi kwa ibada ya kusherehekea maisha ya mwenda zake Nicholas Kipyator Biwott. Ni ibada iliyohudhuriwa na wanasiasa mashuhuri akiwemo Rais mstaafu wa Jamhuri ya Tanzania Jakaya Kikwete, wote wakimtilia sifa kedekete Biwott kama kiongozi aliyejitolea kwa huduma ya wananchi. Biwott alikuwa mwanasiasa mashuhuri nchini chini ya serikali ya Rais mstaafu Daniel Arap Moi na Rais mstaafu Mwai Kibaki. Alifariki tarehe 11 mwezi Julai katika hospitali ya Nairobi baada ya kuugua.
Which is right at the bottom of where we are.
The next day, I am told by the lady herself that poor man who was on a very low salary, who had no diplomatic status, came to my husband's office, a poor and humble man. My husband took his hand, took him down to another office in Nyayo House and said, that man must be helped now. You all know my husband, and you all know what that now meant. The next day, the lady came to the French school with a little Indian scarf, and she gave it to me, and I have still got that scarf because I shall never forget how good a man my husband was.
His patriotism and efficiency while in public office will remain an indelible testimony of his love for and dedication to our beloved country. Beyond politics and public service, he leaves behind a rich legacy of philanthropy, including the legacy of fidelity to friendship. He was an amiable leader who carried along well with people and who was very loyal to his friends. As we pay homage to his departed soul, let us also celebrate his life, his achievements, and his dedication to our country and to our region.
Kwa hiyo kikitokea, mnamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kubwa kwa familia na kwa Kenya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwapeni miaka 77 ya kuishi na kupata mchango wa ndugu Biwott. Baada ya mchango wake, kilichobakia mbele yetu sisi ni kumwombea yeye kwa Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amen.
Naam, tuiye radhi kidogo, kuna hitilafu katika kidokezo ambacho nilikisoma ambapo tulisema kwamba Biwott alihudumu wakati wa utawala wa Rais mstaafu Mwai Kibaki, lakini haikuwa hivyo kwa sababu juhudi zake za kutaka kuingia uongozini wakati huo zilitibuka, lakini kwa familia tunatoa pole. Hatimaye wafanyakazi wa vyuo vikuu wamesitisha mgomo wao ulioendelea kwa majuma mawili. Wakitangaza hatua hiyo, wawakilishi wa miungano mitatu ya wafanyakazi wa vyuo vikuu UASU, KUSU na KUDHEIHA wamesema wametia saini mkataba wa makubaliano wa shilingi bilioni 5.22 zinazotarajiwa kulipwa mwishoni mwa mwezi huu. Wafanyakazi hao wamekuwa wakishinikiza kutekelezwa kwa mkataba wa makubaliano wa shilingi bilioni 10.
We have called off this strike because we have received a written authority to incur expenditure granted by the National Treasury of the Republic of Kenya, legally undertaking to release Kenya shillings 5 billion 225 to pay all staff of public universities to cover the 2013-2017 CBA Circle.
Hatukubaliana na mtu yeyote ambao tuliketi nao tukasema bilioni 10 zije. Hatukubaliana na yeyote ya kwamba zitakuja zikiwa zimekatakatwa, lakini kwa sababu serikali iliamua kivyake kutoa senti nusu, bilioni 4.8 zilikuja na wafanyikazi wakalipwa. Walipolipwa walizila, walizirarua, na ndio wakaongezewa nini? Nguvu, na wakaendelea na kusimama kidete kwenye ngoma ya kutafuta haki zao.
Takriban wiki tatu zikiwa zimesalia kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, kinyang'anyiro cha ugavana wa Kilifi kinazidi kushika kasi. Gavana wa sasa Amason Jeffah Kingi akijipata uwanjani na wagombea wengine wanne. Mwanahabari wetu Francis Ontomo anaangazia kivumbi kwenye idadi kubwa ya watu ambao wamejitokeza kuwania kiti cha ugavana katika eneo hilo.
Kaunti 003 Kilifi ina maeneo bunge 7 na ni mojawapo ya maeneo yaliyotajwa kuwa yatakuwa na ushindani mkubwa sana katika kiti cha ugavana. Kibarua kikimsubiri Amason Jeffah Kingi, gavana wa sasa akitetea kiti chake kwa tikiti ya chama cha ODM.
My vision was, what am I going to do for my people in 10 years? I have done 4.5. That's why I need the extra 5 for me to accomplish what I promised the people of Kilifi.
Aliyekuwa waziri wa leba Kazungu Kambi wa chama cha KADU Asili ni miongoni mwa wale wanaopigia upato kumpa gavana Kingi upinzani mkali kwenye kinyang'anyiro hicho.
Kilifi gets about 9.7 billion from the exchequer, and apart from that, there's the equalization fund. Also, don't forget the funds for roads class E and D. He's done total nothing. Totally nothing. So, if you ask me, I'll tell you, Kingi is a disappointment to the Kilifians.
Tangu alipobanduka kutoka ODM, Gideon Mung'aro naye amejizatiti kuwa sauti ya Jubilee eneo la Pwani baada ya kung'atuka na aliyekuwa naibu wa Jeffah Kingi Kenneth Kamto. Kibarua kinasalia jinsi atakavyonadi sera za Jubilee katika mandhari yanayoaminika kushikiliwa na upinzani. Mhadhiri wa chuo kikuu cha Pwani Profesa Gabriel Katana alibanduliwa nje na IEBC baada ya jina lake kupatikana katika vyama viwili. Sasa amegeuza jezi na anasema Kingi tosha.
For now, my name might not appear on the ballot, but is that the end of people to go to vote? Because some people were even, part of the reaction was like, okay, if this is the case, then there's no need of even going to vote.
Halafu kuna huyo bwana James Kahindi Mangi ambaye ahadi zake zitakuacha kinywa wazi. Endapo atachaguliwa, Mangi anadai kuwa atasimamisha vifo Kilifi.
Tumekupatia chakula, tumekuondolea stress ya elimu, tumekupatia maji safi, tumekupatia chakula through irrigation, una chakula wewe. Haya, wafa kwa nini?
Ukulima, utalii na uvuvi zikiwa ndizo nguzo za uchumi wa Kilifi, wananchi wa Kilifi wana mengi yanayowasibu.
Ahadi nyingi sana zikutimia kwa sababu maybe ilikuwa wakati walikuwa wanajiandaa kwa katiba mpya, pale hatuwezi kuwalaumu sana, na tena vile wenyewe wanajitetea pesa ambao waligaiwa ni kidogo sana.
Hapo sisi wenye kuchagua kura hatuwezi kujua kama na hiyo ni kisababu au ni kisingizio tu, lakini kwa upande mwingine tuwaona wamejaribu.
Kinyang'anyiro hiki vilevile kina Benjamin Dadu wa chama cha ANC. Francis Ontomwa, KTN News, Kilifi.
Zikiwa zimesalia siku 20 kabla ya uchaguzi mkuu, mtazamaji, tunakushirikisha katika sehemu yetu ya swala nyeti hii leo, ambapo tunakuuliza unajihisi kuwa salama kabla ya uchaguzi na umeridhika na ile mikakati ambayo imewekwa ya kuboresha usalama kabla ya uchaguzi mkuu? Ndio mada ambayo inatupambia sehemu yetu ya swala nyeti, tukiangazia sana kaunti ya Lamu ambayo imekuwa ikishuhudia mashambulizi ya mara kwa mara, tukitaka kuelewa nini ambacho kinaendelea katika kaunti ya Lamu na je, wahusika wamechukua hatua ambazo zinastahili kuboresha hali katika kaunti hiyo. Hayo na mengine mengi, muda usiokuwa mrefu, tupumzike kidogo, kisha tutarejea na sehemu yetu ya swala nyeti.